Naenda.
Barabarani kuna nini? Barabarani, changamoto za barabarani. Najua barabarani kapakosagi jambo huko.
Hapakosi jambo. Unajua barabarani sasa hivi barabara nyingi zinatengenezwa, zinajengwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sana sana ni foleni ya na watu kukosa subira.
Okay. Hatuna uvumilivu.
Tuna uvumilivu.
Robert, tuna uvumilivu barabarani
Sana. Sasa na elimu yote hii tena uvumilivu na ukosaji.
Mimi nauliza kwani ugo.
Kumbe huyu ana jina la kakaangu wa kwanza jamani.
Mimi ni kakake na inspector. Safi kabisa.
Bro.
Haya, tufahamu bima.
Aha.
Tunapozungumzia bima kwa upana, bima ipo katika ya makundi mangapi na bima ni nini na pengine vitu kama hivyo.
Umuhimu wake ni nini katika vyombo vya moto?
Haya, uliza swali moja moja tuende vizuri.
Sawa.
Tunataka tufahamu umuhimu wa bima.
Tungeelezea kwanza bima ni nini.
Aha.
Bima ni mpango wa kibiashara wa vyombo wa kuwekea kinga vyombo vya moto dhidi ya majanga ambayo yanaweza kupata vyombo vile, yaani kwa mmiliki au kuwapata watu wengine barabarani.
Ndio.
Ni mkataba wa hiari lakini wa kisheria kati ya mmiliki wa chombo na kampuni ya bima. Bima ziko za aina mbili, bima ya maisha na bima ya vyombo vya moto au bima ya mali. Sasa kwa sisi hapa leo tunazungumzia bima ya vyombo vya moto.
Sawa.
Kwa hiyo bima ya vyombo vya moto ndo kama hivyo kwamba ni kinga yani ni mkataba wa kisheria ambao unawekwa baina ya mmiliki wa gari na kampuni ya bima ili kumsaidia kukava yale majanga pindi ambapo tatizo linaweza kutokea aidha kwa umiliki wake au kufanyia watu wengine barabarani.
Imetokea.
Na vitu ambavyo vinaweza kuwekewa kinga kwenye hizi bima za vyombo vya moto ni kuharibika kwa gari yenyewe kutokana na ajali, lakini kuharibu mali za watu wengine kutokana na ajali, lakini pia kuna kujeruhi au kuua watu wengine kutokana na ajali.
Okay.
Kuna moto pia, chombo chako kuungua moto au chombo chako kuibiwa. Kwa hiyo hayo ndio majanga mara nyingi yanaweza kuwekewa bima. Na kampuni ya bima inavyofanya mkataba kati ya mwenye chombo na kampuni, ina maana kwamba kunakuwa ni mkataba wa hiari lakini wa kisheria, ila lazima iwepo kweli tupu. Yaani unatakiwa kwamba uzungumze kitu ambacho ni cha kweli, kwamba hata kama ni thamani ya gari basi sema thamani ambayo ni halisi.
Ni kweli. Ndio.
Na wakati watu wanaweka mkataba wa bima kati yako wewe na bima, inatakiwa usome sana yale maelezo ya bima, kwa sababu kuna vifungu ambavyo au kwenye sehemu ambayo unajaza unaweza kujaza ndivyo sivyo, alafu ikaje kakubana baadaye. Mfano hivi ya kwamba kama wewe gari yako unaiendesha mwenyewe unaweza kuwa umeandika pale, lakini kama ni gari ya yani gari ambayo unampa dereva anaendesha, ikiwezekana unatakiwa umjaze yule dereva kwenye ule mkataba wa bima, ili wakati utakapopata ajali ina maana inakuwa ni rahisi, kwa sababu kama umekata bima kubwa, ina maana ya kwamba utakapopata ajali, mtu mwingine umemwazima umepata ajali, lazima wale watu wa bima wana wapelelezi wao wataanza kuhoja kwamba ilikuwaje gari ikafika kwa huyu mtu, kuna nini. Kwa hiyo kunakuwa kidogo kuna kausumbufu kidogo tofauti ya kwamba labda ungepata ajali wewe peke yako. Lakini sisi hapa Tanzania sana sana tunakuwa na aina mbili za bima. Aina ya kwanza ya bima ni bima ya lazima, ambayo tunasema ni bima ya lawama ya lazima, ambapo wengi ndio tumeweza kuita bima ndogo. Bima ndogo inamkava mtu wa tatu. Ina maana wewe muhusika haitokukava. Nikimaanisha hivyo ya kwamba mtu wa tatu, ina maana wewe na chombo chako hutafidiwa, lakini yule mtu mwingine uliyemsababishia majanga ndo atakayefidiwa. Ina maana aidha chombo chake kimeharibika, aidha amejeruhiwa au hata amefariki. Chombo chako kinaweza kikakava, lakini wewe hautopata kitu.
Ikakava. Lakini yule atahudumiwa kila kitu, atalipwa kila kitu.
Yule atahudumiwa kila kitu na atalipwa kila kitu kutokana na hiyo hiyo bima yako ndogo. Hata kama iwe ni gari lake, iwe ni mtembea kwa miguu, yeye atafaidika kutokana na hiyo bima yako ndogo.
Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba amepata ajali pale Mwenge, anakuambia hamna shida, bima yangu itashughulikia, anamaanisha bima hii sasa. Bima ndogo.
Hapana. Hapana, kwa sababu bima ndogo wewe mwenyewe haikushughulikii, inashughulikia mtu wa tatu.
Ndio nachosema.
Wewe na chombo chako hakuna.
Ndio nachosema. Tumegongana na Bwana Njenga.
Ndio.
Na wewe Bwana Njenga, hamna shida bwana, bima yangu itashughulikia.
Ya kwako. Ni sahihi.
Ndio hiyo sasa bima ndogo, si ndio?
Lakini hata bima kubwa itashughulikia.
Okay.
Sasa
Hata bima kubwa inaweza kumshughulikia mtu mwingine pia.
Na wewe mtu wa tatu.
Yani ndo naenda huko, ndo naenda huko.
Okay.
Hiyo bima ndogo ndo inashughulikia mtu wa tatu. Ina maana wewe na chombo chako hautahusika, inashughulikia ile third party. Ndio maana inaitwa third party. Yeah. Lakini aina ya pili ni bima kubwa, ambayo hiyo bima kubwa unatakiwa wakati hata unavokata useme kwamba itakava matukio yote ya moto na ya wizi.
Ndio.
Na maana matukio yote ya ajali pamoja na moto na wizi. Unatakiwa ujaze hivyo na ukishamaliza ina maana sasa wewe utakavyopata janga, wewe utalipwa na bwana Njenga atalipwa. Yaani itafidia majanga uliyoyapata wewe, itafidia na majanga ya Njenga. Tofauti na ile ya kwanza third party itafidia majanga ya Njenga, lakini ya kwako haitakufidia.
Okay.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Ehe, hapo hapo sasa kabla tujaendelea, nimepata ajali labda na third party.
Ndio.
Nikaona nilipata naye ajali ndo ameumia. Bima yangu inatakiwa imkave.
Ndio.
Sasa natakiwa kufanya ni nini? Nawapigia watu wangu wa bima au natafuta trafiki kwanza?
Okay.
Nitakiwa nini nifanye?
Ya cha kwanza, unavyopata ajali unatakiwa uripoti polisi ndani ya masaa 24.
Ndio.
Lakini pia kwenye kampuni yako ya bima unatakiwa uripoti ndani ya masaa 24. Sasa ukisha ripoti polisi, na maana polisi pale watakuja watapima ile ajali. Kwa hiyo wataweka mchoro. Baada ya kuweka mchoro, gari zitapelekwa kituoni.
Ndio.
Zikishapelekwa kituoni, gari zile zitakaguliwa. Kwa hiyo utapata ile hati ya ukaguzi. Ukishapata ile hati ya ukaguzi, ina maana ya kwamba baada ya hati ya ukaguzi, jalada litakabidhiwa mpelelezi ambaye ndo atatoa kibali kwa ajili ya kupata hati ya ukaguzi. Kwa hiyo ile kesi itapelelezwa.
Ndio.
Kwa hiyo jalada litaandaliwa kama kawaida, wakati upelelezi pia unaendelea. Baada ya hapo, kama kuna majeruhi, ina maana majeruhi atapewa PF3 aende hospitali.
Hospitali.
Akisharudi atarudi na PF3 iliyojazwa. Kwa hiyo watacompile ile faili, watalipeleka kwa mwanasheria, wakisubiri sasa kwamba mwanasheria aamue nini. Kwa hiyo linarudi sasa kwa ajili ya kwenda kwenye mashtaka. Kwa hiyo ukishamaliza utapelekwa mahakamani. Ukishapelekwa mahakamani, kesi ikiisha sasa ndio kunakuwa na ile final report ambayo tunaita. Kuna fomu ambazo utachukua kwanza unazipeleka bima.
Mahakamani tena kufanya nini?
Ni lazima uende mahakamani kwa sababu bima haiwezi kulipa kama nani mwenye haki.
Mahakamani kufanya nini tena?
Yani
Mimi nafikiri kwamba askari wa usalama barabarani anapokuja pale akichora mchoro, utaonyesha kwamba huyu ndo mwenye haki, huyu ndo mwenye makosa.
hapana. Hapana. Na hata pale kwenye kupata ajali, bahati nzuri kesi za ajali ni ziko wazi sana. Ina maana ya kwamba huwezi ukayumbisha kwa sababu zina kanuni zake kwamba huyu mtu alikuwa anatokea wapi na huyu alikuwa anatokea wapi, impact imetokea wapi. Kuna angalia tu mwenye kosa. Lakini kiubinadamu sisi hatuwezi kuambia kwamba eti Njenga ndo anakosa au nini. Tunasema mmegongana, basi kesi inaenda inapelelezwa. Kwa hiyo sasa kuna fomu ambazo zinapatikana kabla wewe ya kulipwa, ambazo nyingine zinatoka polisi, lakini baadaye na yule ambaye amegongwa kuna fomu ambazo anatakiwa asubmit kule bima. Kwa hiyo kuna fomu moja inaitwa PF90. Ile ni fomu ya awali ikielezea tukio lenyewe la ajali, ya kwamba hii ajali imetokea ni lini, imetokea wapi, muhusika ni vyombo vipi, majina ya madereva na ni barabara gani imehusika. Lakini sasa ikishaenda kule mahakamani kunakuwa pia na ile kesi hukumu, ile hati ya hukumu na ile hati ya mwisho ambayo tunaita PF115. Kwa hiyo ina maana mara ya kwanza kabisa utapata ile PF90, lakini baada ya kesi kuisha utapata ile 115. Ina maana kwamba sasa hivyo ni vitu ambavyo vinakusaidia wewe kupeleka kwenye ile kampuni ya bima sasa kuclaim ya kwamba kesi imeshaisha, ndio unapeleka hizo document pamoja na dereva pale atasubmit kadi ya gari, atasubmit leseni yake, hivi vyote ni copy, atasubmit na receipt ya bima pamoja na cover note ya bima, vyote ni copy. Kwa hiyo vina comply kwenye file. Vikishawekwa kwenye file basi taratibu za kulipwa zinaanza, ya zinafuata.
Tunafuata.
Lakini kuna aina tofauti tofauti. Unajua kwenye ajali kuna matukio ya tofauti tofauti. Kuna matukio mengine ambayo labda mtu anakuwa amejeruhiwa, lakini kuna matukio mengine ya kwamba ni mali kwa mali. Sasa pia madai kuna fomu tofauti tofauti za kuambatanisha.
Okay, sawa. Sawa.
Ndio.
Haya, tuendelee.
Aende Godi kidogo alafu nitarudi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Koplo Godfrey
Naam.
Yes, tuko tunakumbushana wamiliki wa magari ambao wanamiliki magari sasa, ni wakati wao kuweza kupata haya masomo ama hii elimu inahusu bima ya vyombo vya moto.
Ndio. Ndio.
Bima ya vyombo vya moto ni lazima. Ikumbuka kwamba ni lazima wala sio hiari.
Ndio.
Bima ya vyombo vya moto ina sheria yake, sura ya 169 kifungu kidogo cha 4 na kidogo cha kwanza na cha pili inamlazimisha mmiliki wa chombo kukatia bima ya chombo cha moto. Kwa hiyo ni lazima, lazima wala sio hiari.
Ndio.
Kwa hiyo wanasemaga kwamba labda mtu ana uwezo wa kifedha anaweza kusababisha ajali, kwa hiyo hela zake nyingi zikasaidia kuweza kuwalipa wale watu ambao kawasababisha madhara.
Ndio.
Haina haja ya kukata bima. Si kweli. Ni kwamba mtu hata kama awe na uwezo wa kifedha anatakiwa akatie bima.
Kisheria kabisa.
Kisheria analazimishwa. Vipi kuhusu utakapokuwa umeishiwa fedha huko katika hali ya kukauka huna hela na umesababisha majanga? Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia bima mtu anaweza kufanyaje? Anaweza akapata haki yake ya kulipwa kupitia bima.
Ndio. Ndio.
Na vile vile tunaona kwamba kuna baadhi ya madereva ambao wanasababisha ajali huku wamelewa. Anasababisha ajali labda kutokana na jinsi alivyo yuko alcohol, kagonga labda gema la barabara, kagonga nguzo, usiku anaenda kupumzika. Yaani anaondoa gari yake, akapata vijana, akasukuma gari, kaondoa, kaenda kulala nalo. Asubuhi sasa anaanza kufikiria kwamba kuangalia gari yake imeharibika sana. Anaanza kufikiria kwamba nitatengenezaje hii gari. Akakumbuka kumbe na bima, ngoja nianze kufuatilia taratibu za kuweza kulipwa. Sasa anaanza kuhangaika, labda anaanza kutoa taarifa kwa mawakala wake wa bima, lakini hatua anayotakiwa kuichukua ajali inapokuwa imetokea, anatakiwa kwanza atoe ripoti kwa afisa polisi usalama barabarani ili aweze kufika, aje kuangalia eneo la tukio, aangalie barabara jinsi ajali ilivyotokea. Kwa hiyo tunaona kwamba ili mtu aweze kupata haki zake, lazima kwanza kabisa askari aweze kuattend hiyo ajali pale katika eneo la tukio. Sasa huyo askari atajaribu kuangalia mazingira yale, atachora mchoro wa ajali, atawapa utaratibu vitu ambavyo vinatakiwa. Kwa mfano ajali ya kipekee, ataambiwa kwamba alete labda document za gari, afande amejaribu kuelezea hapa vitu ambavyo vinatakiwa, baada ya askari kuchora mchoro.
Okay. Ndio.
Na kama anastahili kulipwa, basi anaweza kufuata hizo hatua. Na kama utaratibu itakuwa mwenyewe, yamkini ana haki ya kulipwa, lakini utaratibu itakuwa kaukosea. Hutaki kuondoa gari katika sehemu ambayo umepata ajali kama ni salama. Lakini mtu ambaye kapata ajali ameondoka na gari usiku kaenda kulaza, afu asubuhi anaanza kutafuta msaada kwamba aweze kulipwa na bima
Kwa hivyo unapopata ajali, kitu cha kwanza natakiwa chombo chako cha moto ukiacha eneo la tukio kwanza mpaka askari wa usalama barabarani atakavyokuja, na akishaweka mchoro ndo unaweza ukaendelea na utaratibu mwingine, aidha iende polisi au nyumbani, si ndivyo?
mpaka askari aweze
Ni sahihi, lakini kuna wakati mwingine unapata ajali lakini mazingira sio salama.
Ndio.
Tuseme kama umegonga mtu wa bodaboda, halafu unaona kwamba wanakuja na wanaweza kufanya uharibifu mwingine, au saa nyingine kuna wakati mwingine watu wanagonga mtoto, watu wana hasira.
Ndio. Unafanyaje hapa? Nataka
Tulishaona moja ile ya Tanga.
Yes.
Kwa hiyo kama si salama, unatakiwa ukimbie uende kituo cha polisi.
Aha.
Lakini pia kuna wakati sasa hivi kuna teknolojia inatusaidia.
Ndio.
Mmepata ajali eneo la tukio, mnasababisha jam na askari amechelewa kufika.
Aha. Ndio.
Ina maana mnaweza mkachukua picha, mkapiga picha jinsi eneo la tukio lilivyo, ile barabara ilivyo, vyombo vyenyewe, impact imetokea wapi, huyu alikuwa anatokea wapi, yani picha zile ambazo ni nzuri, mkasogeza vyombo pembeni, mkaruhusu barabara ikawa inapitika.
Aha, mkapiga picha. Aha. Aha. Alafu mkatoa vyombo, ndio. Kwa hiyo utakapoenda polisi kutoa taarifa, Unaenda na zile picha.
Utakapoenda Polisi kutoa taarifa, unaenda na zile picha, na pia lazima ajali inachorwa madereva wote wawili wakiwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba madereva wataelezea jinsi gani ile ajali ilivyotokea. Kwa hiyo askari atakuwa anajua kwa huyu alikuwa anatokea huku na huyu alikuwa anatokea huku, basi anachora uelekeo ule wa magari uko vipi. Ya, lakini turudi kwenye, kuna swali ambalo watu wanakuwa wanauliza uliza sana.
Ndio.
Naona si mbaya kwamba nikielezea hapa ya kwamba labda ajali imetokea, aidha ni mtembea kwa miguu au ni majeruhi au mtembea kwa miguu tuseme, afu amefariki.
Sawa.
Lakini bahati nzuri ile gari imejulikana na iko labda eneo la tukio, imeenda kuripoti polisi.
Okay.
Vitu gani ambavyo wakati wa madai mnatakiwa kupeleka bima? Kwa hiyo cha kwanza mnatakiwa kwamba mkae kikao cha familia. Cha kwanza ina maana kwamba utaenda kuripoti polisi kama kawaida.
Wewe ambaye umesababisha ajali.
Ya, ajali itaenda kuchorwa. Baada ya hapo yule mtu atakuwa yuko aidha mochwari kama amefariki.
Ndio.
Ina maana ya kwamba baada ya mkitaka kuzika sasa, na nyie mnaenda polisi kuripoti pale, mnapewa kibali cha kufanyiwa postmortem.
Okay.
Kwa hiyo mkishapewa kile kibali cha postmortem